Jumuika nasi katika ibada hii. Kwa wale ambao wanaungana nasi katika Facebook Live, tunawakaribisha popote mlipo. Mungu awabariki sana, Mungu awatie nguvu tunapoendelea katika fundisho hili la leo, na ninaamini ya kwamba una kila sababu ya kumshukuru Mungu mbali huu mwaka huu, kama jinsi ambavyo ameendelea kutembea na sisi na pia kutuongoza. Ninaamini ya kwamba pia wewe ataendelea kukusaidia. Kwa hivyo karibu sana popote mlipo, na siku ya leo ninaleta ujumbe ambao kichwa chake nimekiita When you find yourself in Mara. When you find yourself in Mara, wakati unajikuta umefikia mahali panaitwa Mara, wakati unapofikia na kujikuta uko mahali ambapo panaitwa Mara. Na tunapoendelea utaelewa Mara ni kitu gani, lakini kwanza nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Exodus mlango ule wa 15, Kutoka mlango wa 15 mstari wa 21 hadi 27. Kitabu cha Kutoka mlango ni ule wa 15 mstari wa 21 hadi 27. Naomba Maina utatusomea. Kwa hivyo huo ndio utakuwa msingi wa neno leo letu la leo, na tutabase hapo tu katika hilo andiko peke yake, na tutaweza kupata pointi kadhaa katika fundisho hili. Kwa hivyo hebu tusomee tafadhali.
Amen. Tasoma Kutoka 15:21 inasema, Miriamu akawaitikia, Miriamu akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana.
Ndio.
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. 22.
Basi kabla hajaendelea, mstari wa 21 unaongea kuhusu Miriam. Miriam alikuwa ni ndugu yake Aruni pamoja na Musa. Sasa baada ya kuvuka bahari ya Shamu, immediately after crossing the Red Sea, walifurahia maana waliona mkono wa Mungu na wakaanza kumsifu na kumwimbia nyimbo Mungu za sifa, nyimbo za ibada na kumtukuza. Kwa hivyo maneno haya ambayo Miriam anaongea maneno ya kumsifu Mungu kwa sababu ya yale ameyaona. Mungu ameona mkono wa Bwana. Kwa hivyo wanamsifia Bwana, wanamrukia, wanampatia shangwe na utukufu. Alafu endelea.
Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka baharini ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? 25. Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji. Maji yakawa matamu. Basi akawekea amri na hukumu huko, akawangojea, akawaonja huko. 26. Akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutegea masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. 27. Wakafikiria
Sikiza vizuri hilo andiko, mstari wa 27.
Elimu palipokuwa na chemchemi 12
Elimu. Chemichemi 12. Elimu kulikuwa na chemichemi 12.
na mitende 70.
Mitende 70.
Wakapanga hapo karibu na maji.
Amen. Sasa kuna kitu nataka tukajifundishe leo. Wana wa Israeli Mungu amewakomboa kutoka Misri. Tumeona Mungu wa jinsi alivyofanya katika bahari ya Shamu ikagawanyika, si ni kweli? Na baada ya kwamba bahari imegawanyika, tunaona kwa sababu ya matendo makubwa na kwa sababu furaha waliokuwa nayo, wakaanza kumshangilia Bwana, wakaanza kumwimbia Bwana na kumsifu Bwana. Na hii ni kwa kila mtu. Wakati unaona mambo yamekuwa mazuri, wakati matarajio yako yamekutaniwa, Wakati yale umeyaomba umeyaona, huwa unafurahia, si kweli? Kuna shangwe nyingi, kuna kumsifu Bwana sana. Kwa hivyo wakamfurahia Bwana kwa ajili ya udhihirisho wa matendo yake. Wakamfurahia Bwana kwa sababu waliuona uaminifu wake. Wakamfurahia Bwana kwa sababu waliona Mungu amewakomboa kutokana na bahari ya Shamu, maana bahari ya Shamu ilikuwa ni kizuizi. Kwa hivyo walianza na kumsifu Mungu na kumwinua Mungu. Lakini kuanzia mstari ule wa 23 Biblia inasema ya kwamba naye Musa akawaongoza wana wa Israeli kutoka bahari ya Shamu kuwaelekeza katika jangwa la Shuri. Kuna jangwa ambalo wana wa Israeli walipitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi ya kwamba katika maisha tunayoishi kuna majira ambayo sisi kama wanadamu huwa tunapitia katika jangwa. Na kama hujapitia basi jiandae, maana jangwa ni sehemu mojawapo ya maisha ya mwanadamu. Sasa Mungu amewatoa katika ushindi mwingi. Mungu amewatoa katika shangwe na vigelegele vingi, lakini wanaanza safari ya kuingia katika jangwa. Wanaanza safari ya kuingia mahali ambapo ni pagumu, mahali ambapo ni pakavu. Biblia inasema kwamba wakaanza safari ya jangwani. Sasa walipoanza safari ya jangwani, ukisoma Biblia pale utajua hivi ya kwamba ingawaje walikuwa wameona mkono wa Mungu, ingawaje walikuwa wamemuona Mungu akiwatendea na akiwasaidia na wakawa wana sababu ya kumwinua Mungu, kinachofuata Biblia inasema hivi, kwa siku tatu. Siku ngapi? Siku ngapi? Nakupatia msingi uelewe. Kwa siku tatu wakasafiri kwenye jangwa pasipo maji. Wakasafiri katika jangwa pasipo maji. Na unajua ukikaa bila kunywa maji siku tatu ni kitu gani utakachosikia? Kiu. Kwa hiyo katika siku tatu kulikuwa hakuna maji. Wakasafiri kwa siku tatu kutoka pale bahari ya Shamu. Siku ya kwanza hakuna maji. Na unajua jangwa si mahali ambapo maji yanapatikana kwa urahisi. Siku ya pili hakuna maji. Siku ya tatu hakuna maji. Wakafikia mahali ambapo kulikuwa na matumaini ya kwamba hapa basi tumefika, angalau kuna maji. Lakini Biblia inasema ya kwamba walipofikia yale maji, yale maji yakawa ni machungu. Siku tatu una kiu, siku tatu umetamani maji. Na wewe unajua ukiwa una kiu unatamani maji, vile ukiyapata yanaweza hata kukupalia, maana unakunywa na pupa. Siku tatu wamekuwa na kiu kali, siku tatu hawana maji, lakini walipofikia yale maji, wakati wanafikiri sasa at least tumepumua angalau, Biblia inasema maji walioyapata yakawa ni machungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo neno Mara wakasema ya kwamba kwa sababu ya maji hayo machungu wakapaita hapo mahali Mara. Marah in English. Mara inamaanisha uchungu ama chungu. Wakasema haya maji ni machungu. Nataka kusema hivi, katika safari hii ya maisha tunapoendelea kutembea hata na Mungu wetu, kuna eneo tunaweza kufikia la maisha tukakutana na eneo linaloitwa Mara. Tunaweza kufikia maeneo ya maji machungu, mahali ambapo tulitarajia matumaini, mahali ambapo tulitarajia tunasaidika, badala yake tukakuta kwamba kumbe ndio uharibifu. Maana walikuwa na matumaini na matarajio ya kwamba haya ni maji tutakunywa tuwe salama, lakini maji yapo, lakini ni machungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kinachoshangaza ni hichi, Biblia inasema kwamba ni Mungu aliyewaongoza wana wa Israeli kupitia Musa katika lile jangwa. Mungu alikuwa amehusika. God had allowed them to go through the desert. It was not a mistake. Haikuwa bahati mbaya wao kupitia katika jangwa. Mungu alikuwa amehusika, maana Mungu alimuongoza Musa kuongoza wana wa Israeli katika Jangwa. Na kama Mungu alihusika kuwaongoza wana wa Israeli katika jangwa hili pasipo maji kwa siku 3, inamaanisha Mungu alijua ya kwamba hawatakuwa na maji kwa siku 3. Kweli ama uongo? Mungu alijua ya kwamba watakuwa na kiu kwa siku 3. Kwa maneno mengine nataka nikwambie, yaliyokuwa yanatokea wana wa Israeli katika safari ya jangwa hayakuwa mageni mbele za Mungu. Mungu aliyajua, Mungu aliyaruhusu. Na katika maisha ambayo tunatembea, mara ambazo tunazokutana katika maisha, machungu ambayo tunakutana nayo katika safari ya maisha, Mungu huruhusu. Na si kwamba Mungu hajui kwamba kuna jangwa, si kwamba Mungu hajui una kiu, si kwamba Mungu hajui kwamba hakuna maji. Mungu anajua. There is nothing that happens in your life that God does not know. Hakuna chochote kinachofanyika katika maisha yako ambacho Mungu hajui. Mara nyingi tunakuwa na kulalamika na kunung'unika. Wana wa Israeli walipokuta maji ni machungu, walichofanya walianza kulalamika. Na hicho ndicho ambacho kinatokea leo tunapokutana na maisha yanayofanana na Mara. Tunachofanya ni kuanza kulalamika, tunachofanya ni kuanza kunyoshea wengine mikono, wakati Mungu aliwaongoza wapitie Mara kwa sababu. Mara, sema Mara. Mara. Mara, tunapoongea Mara, it means there's no pleasure. Ni mahali ambapo hakuna raha, ni mahali ambapo hakuna starehe. Maana wakati unafikiria utakunywa maji uburudike, unakuta kilichokuwa kikuburudishe kinakugeuka sasa kinakutesa. Na wengi mtakubaliana na mimi, maana mlitarajia, mlipoona maji mkafikiria maji yatakuwa ni matamu. Wengine wenu mlifikiria wakati utaolewa maisha yatakuwa mazuri ya ndoa, lakini ukajikuta kwenye ndoa umekuta Mara. Haleluya! Lakini uliona ni maji mazuri. Wengine wenu mliona kwamba pengine ukipata kitu fulani, nikipata mtoto mambo yatakuwa mazuri. Unakuta huyo huyo mtoto uliokuwa unamtamani sasa anakuwa ndio stress. Huyo huyo mtoto ambao ulikuwa unamlilia unamtaka anaweza kukupandisha pressure. Huyo huyo mtoto ulikuwa unataka, unaweza ukakuta amezalika na ako na changamoto na kasoro zingine, na akawa ni mtu wa kusaidiwa. Ako miaka 10 bado anasaidiwa, yuko miaka 20 bado anakutegemea wewe. Hiyo ni Mara. Maana wewe uliona mali ukatarajia atakuburudisha. Kuna mambo katika maisha tuliona kwamba pengine ukifungua kibanda, ukianzisha biashara, mambo yatakuwa sawa, hautakuwa na Pata maji ni machungu. Angalia sana wakati umetokezea katika ushindi, wakati unaona maombi yako yamejibiwa, wakati mambo yanaendelea vizuri, mpendwa, kaa rada, ukae ukielewa Mara inaweza kukutokezea. Geukie mwenzako mwambie, sikia hiyo. Ukiona mambo yako sawa, mwambie usishangae ukiona Mara. Mara in Mara there was no joy. Ukifikia Mara hakuna furaha tena, maana uko na kiu, unataka maji. Nikuulize, utachekaje wakati una kiu, wakati unatamani maji? Wewe unajua ukisikia una kiu utachekeshwa, hautacheka. Kuna hali unapitia katika maisha yako, your situation can be Mara. Unapitia hali ambayo inafanana na Mara na unakuta hakuna sababu ya kucheka. Wengine wakicheka, wewe unalia, hauelewi kwa nini wanacheka, maana unapitia Mara. Nataka nikwambie, kila mtu anapitia kwa majira yake. Inawezekana leo unacheka, mwingine analia, maana yuko Mara, because everybody has got his own life. Kila mtu ana mara yake. Mara hazitakukujia sote. Mgeukie mwenzako mwambie kila mtu ana mara. Majira ya mara ni tofauti kwa kila mtu. Kwa hivyo inawezekana leo uko kwenye Mara, unapitia mambo ambayo ni machungu. Imagine siku 3 wakiwa na kiu, Mungu akawaacha wawe na kiu, na Mungu alikuwa anajua hawana maji, na Mungu hakuwaambia, akawawacha wasote. Unajua kuna mambo mengine yametutokea kwa maisha yetu, tumemuuliza Mungu maswali. Oh Mungu, mbona hukunifunulia? Oh, mbona Mungu hata sikuota? Oh Mungu, mbona hata sikuwa na clue? Sikiza, wakati wana wa Israeli wanapelekwa Mara, Mungu hakuwaambia kwamba watakutana na Mara. Hata Musa hakujua. Kuna mambo Mungu mwenyewe anajua. Hakuna mwanadamu, hakuna nabii, hakuna mchungaji ambaye anajua Mara. Mbona pasta hukuona Mara? Na unaweza ukaenda ukaambiwa mambo mengine mazuri, lakini usitajiwe Mara. Hakwambii. Wewe unafikiria Mungu alipokuwa Yesu anaambia wanafunzi wavuke ng'ambo nyingine, unafikiria aliwaambia kwamba kutakuwa na dhoruba? Unafikiri aliwaambia kuna mawimbi? Maana angewaambia shwari, hata mimi siendi safari. Hakuwaambia, aliwaambia tunaenda ng'ambo nyingine. Na mara nyingi Mungu hatakuambia kitakachokutokea baina wewe na hatima yako, baina yako na breakthrough yako, baina yako na uponyaji wako, baina yako na mafanikio yako. Hatakuambia kitakachotokea, lakini Mungu atakuhakikishia chochote kitakachotokea, ukiwa umemshikilia utashinda na utafika pale anapokupeleka. Regardless what happens on your way, God will give you victory. Maana Yesu alijua hata kama ndio dhoruba itakuja na upepo, lakini nimesema ni lazima wavuke ng'ambo nyingine. Kwa hivyo Mungu alipokuwa anatazama, hata kama wamekutana na Mara, lakini safari lazima iendelee. Nataka nikutie mtu moyo, usivunjike moyo na kubakia kwenye Mara. Bado safari inaendelea, bado kuna makuu Mungu amekupangia. Hata kama mwaka huu haukuwa mzuri, au angalia Mungu 2021 anaweza kufanya yale hakufanya mwaka huu, yale ambayo ulikuwa umetarajia hakufanya, anaweza kufanya, maana unaelekea elimu. Sema elimu. Mstari wa 27 inasema wakafikia, baada ya kutokea pale, baadaye walifikia elimu. Biblia inasema elimu kulikuwa kuna chemchemi ngapi? 12. Imagine. Surplus. Wamesota na kiu, wanafika mahali kuna chemichemi 12. Yaani maji utakunywa uyawache. Oh, hapo hakuna competition. It's a land of more than enough. Nataka niamini Mungu ya kwamba mwaka huu inaweza kuwa Mara, lakini mwaka ujao Mungu anatupeleka elimu. Tutapata the fountain of water, tutapata maji ya chemichemi, tutakunywa pasipo malalamishi.
Yako. Usione Mara peke yake, elewa kuna elimu inakuja. I want to say this, before you reach Elim, Mara must come. Kabla hujafikia elimu, kabla hujafikia kwa utele, upungufu utakuja. Kabla hujafikia elimu, lazima upitie kwenye Mara. Wengi wetu tunataka tufike elimu, mahali penye utele, mahali kwenye baraka, mahali kwenye breakthrough, but we are not ready. Oh, kupitia Mara. It was necessary for the children of Israel to pass through Mara in order for them to come to Elim. Ilikuwa ni muhimu wana wa Israeli wapitie Mara, maana ndio ilikuwa ndio njia ya kufikia Elimu. Mama, ile unachopitia leo unaweza kuwa ukielewi, lakini ni barabara ya wewe kufikia ushindi wako, ni barabara ya wewe kufikia amani yako, ni barabara ya wewe kufikia furaha ya Bwana, ingawaje uelewi. Na kuombea Mungu usimalizikie Mara, maana wengi wamemalizikia Mara, maana wengi wamelalamika Mara. Wana wa Israeli wakalia, wakasahau ni Mungu aliyewaongoza kwenye jangwa kufikia Mara. Kwa hivyo Mungu alikuwa anajua Mara na alijua watakunywa nini. Usimalizikie kwa Mara. Na kuombea usimalizikie kwa Mara. Maisha yamekuwa machungu, si vile ulikuwa unatarajia. Mume ulikuwa unatarajia vile atakuwa, si vile alivyo. Watoto ulikuwa unatarajia wakae fulani, hawako hivyo. Mambo si vile ulivyofikiria. Mara. Na kuombea Mungu usimalizikie Mara. Na kuombea Mungu, nyosha mikono yako. Na kuombea Mungu usimalizikie Mara. Bado kuna elimu. Ni kweli mambo yamekuwa machungu, lakini kaza mwendo, hauko mbali na elimu. Sema ni siko mbali na elimu. Maana elimu ilikuwa ndio the next stop. Na ukisoma Biblia, Biblia inasema walipiga kambi pale Elimu, pale Mara hawakukaa siku nyingi. Lakini walipofika mahali pa utele, chemichemi za maji 12, miti ya mitende 70. Mnajua tende? Imagine mnakula mnakula pasipo kumalizika, haziishi. Kuna mambo nitakuonyesha kwa nini Mungu huruhusu Mara. Mungu huruhusu Mara kwa sababu si kwamba hakupendi, si kwamba hana kusudi na wewe. Hata lile jema, lile baya unalolalamika ambalo limekutokea, Mungu aliliruhusu kwa sababu Mara si bure, kuna zaidi ya Mara. Lakini macho yako yasibakie Mara, wala usiruhusu uchungu wa Mara ukae ndani yako, wala usiruhusu mambo mabaya yaliyokutokea yakuweke chini, yapunguze imani yako. It was necessary for them to pass through Mara. Nataka kusema hivi, ukistadi maisha ya wana wa Israeli, katika maisha yao walikuwa na changamoto za maji. Sema changamoto za maji. Acha nikupe ufunuo. Pengine ulikuwa hujakusanya ufunuo. Walikuwa wana changamoto ya nini? Maji. Sema maji. Changamoto ya kwanza ya maji waliopata was the Red Sea. Changamoto ya kwanza waliopata ilikuwa ni ya maji mengi. Walikutana na maji mengi ambayo hawakuweza kuyavuka, ikawa ni changamoto kwao. Maji yalikuwa ni mengi, usingeweza kuvuka. Nimekuambia wana wa Israeli walipatana na changamoto ya maji. Sijui changamoto yako ni nini, lakini kuna uwezekano kuna changamoto na mambo ambayo hujirudia rudia rudia yakijirudia. Changamoto ya pili ya maji wana wa Israeli walipata ni changamoto ya kukosa maji. Unaona, ni changamoto pia ni ya maji, lakini sasa pale mwanzoni maji yalikuwa too much, yalikuwa mengi kupita kiasi. Sasa wamefika mahali maji hakuna. Kwa hivyo maji yakiwa mengi ni shida, yakiwa hayako pia ni shida. Kuna vitu ukivitaka sana, ukiwa navyo sana ni shida. Ndipo sasa Daudi mahali pengine akasema hata utajiri sitaki sana, yaani akawa anataka tu kuwa katikati. Sasa changamoto ya pili ni kwamba there was no water, so The second problem they had with water, no water, hamna maji. Changamoto ya tatu walipata ya maji, it was they found water but the water was bitter. So unaona bado ni maji. Maji wamepata, lakini maji sasa ni machungu. Kuna kitu kinachojirudia. Changamoto zao zinawafuata ambazo ni za maji. Maji mengi, hakuna maji, maji machungu. Kuna vitu vinavyofuatana ambavyo vinafanana fanana. Kuna event katika maisha yetu yametokea vina relate. Mara. Sema mara. Sema mara. Ulifikiria ukija kwa hiyo jamii ndio umekubalika, ndio watu watafurahia kwamba umeongezeka katika jamii. Ukaja kwa jamii ndio umejikuta kuna mara umekataliwa. Ni mara. Hukutarajia watakukataa, lakini leo hawakuelewi, leo wanakukataa, leo wamekudharau. Ni mara. Umekutana na mara. Hukutarajia hivyo. Wale ambao uliona kwamba ile ndio watasimama na wewe leo wamekugeuka. Mabeste zako leo tena si mabeste. Waliokuambia tutasimama na wewe leo wanakupiga mawe. Mara. Mimi sijui naongea na watu hapa ama ni vipi. Sijui kuna watu wamefikia mahali ambapo waliokuwa wanatarajia si yale wamekutana nayo. Hebu nyosha mkono. Kuna mambo ulikuwa unafikiria lakini umekutana nayo mengine. Nyosha mkono nikuone. Sikiza, every one of us will go through Mara in life. Kila mmoja wetu atapitia katika Mara. Hali ambazo zinakufanya utulie, hali ambazo zinakufanya ulie, hali ambazo hazikupatii starehe, hali ambazo zinakupatia stress ni Mara. Hali ambazo hata hutaki itajwe, unajua iko hiyo shida, lakini hata hutaki watu wataje, maana ni Mara. You cannot take it anymore. Imekuwa chungu mno, hata usiongee, niache, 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 Mara niache, usiongee tena. Mara. Ni Mungu aliyewaongoza wana wa Israeli kwa jangwa. Sema ni Mungu aliyewaongoza wana wa Israeli kwa jangwa, si shetani. Hilo jangwa unapitia mama, Mungu ameliruhusu. Najua utasema amen, lakini tunakwambia ameruhusu. So God led them through the wilderness. And I want to say to you that wilderness is a place of preparation. Jangwa ni mahali pa maandalizi. Wakati wowote Mungu anapopitisha mtu kwenye jangwa ni kwamba anamuandaa. It's a sign that God is preparing you. Kwa hivyo kando na kulalamika na kunung'unika mama na kulia, unapopitishwa kwa jangwa kuanzia leo, elewa unapitishwa kwa jangwa maana Mungu anakuandaa. God prepares people in the desert. Mungu huandaa watu katika majangwa. God prepares ministers in the desert. Mhuduma yoyote huandaliwa kwenye jangwa. Mungu hatakuandaa kwenye harusi, kwenye sherehe, hapana. Najua unapenda sherehe, but wilderness is the place of preparation. Mgeukie mwenzako mwambie jangwa ni mahali pa maandalizi. Muulize, je, uko tayari kuandaliwa? Jangwa ni mahali pa maandalizi. Kwa hivyo Mungu aliwapitisha wana wa Israeli kwa jangwa, maana alikuwa anawaandaa, alikuwa anawatayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu asingewatoa wana wa Israeli kwa Misri awaokoe huko bure aje awamalize. Kuna kitu Mungu alikuwa anaandaa taifa hili, na Ukiangalia kwa familia yako ni wewe peke yake umeokoka. Na unashangaa imekuwaje? Kulikuwa kuna sababu. Mungu amekuandaa. God is preparing you. Ndiposa ukimwangalia Musa alipoanza kufanya kivyake vyake akatoroka. Alienda kwenye jangwa. Na Mungu alimwandaa Musa kwenye jangwa kwa miaka ngapi? 40. Aliporudi Musa alikuwa ni mtu wa tofauti sana. Kabla hajaandaliwa aliogopa Misri akatoroka. Baada ya kuandaliwa anarudi Misri, anamwambia Farao, Mungu anasema waachie watu wangu waende. Aliyekuwa mwoga amebadilishwa kuwa jasiri. Ni kwa sababu gani? Alipitia kwenye jangwa. Maana jangwani ndio watu wanaandaliwa. Nani angefikiri Daudi angekuja akaangusha Goliathi? Alidharaulika, ni mtoto mdogo, lakini alikuwa na ushuhuda, akasema yule Mungu aliyenikomboa kutokana na midomo ya simba na midomo ya dubu ataniokoa kutokana na Mfilisti huyu ambaye hajatahiriwa. Kwa sababu gani? Alikuwa kwenye bush, alikuwa huko ndani ndani ambapo watu hawakumjua, hawakumuona. Kumbe Mungu alikuwa anamwandaa kwenye jangwa akiwa na vikondoo vichache. Wakati simba wametokezea, Mungu alikuwa anamwandaa. Hawakujua kwamba yule waliokuwa hawamdhani kumbe ndiye. Mtu aliyeandaliwa anaweza kufanya vitu vya ajabu sana, na ukamuuliza ulikuwa wapi? Hii mambo yote ilitokea lini? Yaani ulikuwa uko hivi na hatujui. Mwambie nilikuwa jangwani, nilikuwa naandaliwa. Mungu akamwandaa Yohana Mbatizaji, anasema sauti inayoita nyikani, nabii. Wewe unatarajia nabii awe wapi? Halo? Unatarajia nabii awe wapi? Awe wapi? Ha? Ha? Halo, unatarajia nabii aishi wapi ama akae wapi? Mbona muongee? Mnatarajia nabii aishi wapi? Prophet. Eh? Na ni prophet wa kweli, si wa uongo, achana nao fake ya. Prophet mwenyewe, John the Baptist was a true prophet. But angalia, anapatikana anaishi kwenye nyika, anaishi jangwani. Vyakula anavyokula hata vieleweki, hata anakula asali na nzige. He was being prepared. My God. Nisiongee kuhusu preparation, sijui naongea nini sasa. Yesu amebatizwa, Roho amemshukia, Mungu ameshuhudia, huyu ndiye mwanangu nimpendaye. Akitoka hapo na power, Biblia inasema akaongozwa na Roho wa Mungu katika jangwa kujaribiwa na adui. Wengi hatuelewi hapa kuhusu wilderness, nitafundisha siku nyingine. Hatuelewi jangwa. But wilderness is a place of preparation. Jangwa ni mahali pa maandalizi. Sasa ninapoangalia jangwa, kuna mambo fulani ninaona kwa nini Mungu akawapitishia kwenye jangwa, ama jangwa lilisimamia nini? Number one, jangwa is a test. Jangwa ni jaribu, ni mahali pa mtihani. Wakati wote Mungu anapompitisha mwanadamu kwenye jangwa, anampitisha kwa mahali ambapo ni mahali pa majaribu, ni mahali pa mitihani. Kwa hivyo wana wa Israeli walipopitia katika jangwa, hawakujua kwamba walikuwa wanapitishwa katika mitihani. Na Mungu atusaidie, maana tukijua kwamba ni mtihani hatutalalamika. Sasa wewe umekuwa darasani kila siku, unataka kwenda class 4 kwa mfano, uko 3. Alafu unapoletewa mtihani wa kukupeleka class 4 unaanza kulalamika. Oh. Wewe unataka kwenda class 4? Muulize mwenzako. Mwambie, muulize mwenzako, si wewe ulikuwa unataka kwenda next class? Sasa muulize, mbona ukiletewa mtihani unaanza kuwanyaanya na kulalamika? So jangwa ni mahali pa mtihani. Jangwa ni mahali pa kujaribiwa. Bwana asifiwe. Hiyo pepo utapewa, upende usipende. Na ukianguka itarejelewa, utaakuna.
Ukidanga unarejelea. Na usione wivu wengine wamesonga mbele. Sikiza, lazima ushike masomo. Mgeukie mwenzako mwambie kama nikurudia utarudia. Na Mungu akusaidie. Kama ulikuwa darasani ndio unalala tu unapitwa na vitu, siku hiyo ndio utajua kama kurudi utarudi kwa sababu ya usingizi wako. Ulilala sana, ukala sana, ukashiba mandazi sana. Maana kuna discipline pia ndio upite mtihani. Pita ukiwa umeshindilia mtu mandazi kila siku. Halo? Halo? Kuna masomo mengine hayashikiki hivi hivi. Wangapi wanaelewa somo? So jangwa ni mahali pa mtihani. It was a test. Number 2, jangwa, it was a place of revelation. Ni mahali pa ufunuo. Ukiona jangwa ni ufunuo. Maana wewe mwenyewe ukiangalia jangwa hata uelewelewi, unaweza hata hapaeleweki, lakini nataka nikwambie mahali ambapo panaonekana kuna confusion, God can give you a revelation. Na mara nyingi Mungu hunena na kujifunua mbele ya watu katika jangwa. Kwa hivyo Mungu hakupitishi jangwa tu maina uone tu ulipita kwenye jangwa. Mungu akusaidie upate ufunuo katika jangwa. Get a revelation in that wilderness you are passing through. Usitoke tu kichwa kichwa umetoka, hata ukiulizwa baba huna ufunuo. So jangwa ni mahali pa ufunuo. Mungu akikupitisha kuna ufunuo anakupatia. Sema kuna ufunuo Mungu ananipatia. Acha twende haraka haraka. Wewe utajua cha kuandika na cha kutoandika. Cha tatu, jangwa is a highway. Jangwa ilikuwa ni barabara pia. Ili kwamba wafikie elimu, ili kwamba waendelee safari na pale Mungu anawapeleka, ilibidi wapitie wapi? Highway ambayo ni jangwa. Kwa hivyo kuna vitu unapitia ambavyo ni jangwa, but ni sehemu ya safari. Ndio njia. Ndio tarmac road. Unless unataka kupita huko msituni kwa masimba huko sawa. Lakini kama unaenda Voi lazima ufuatie nini? Lami. Na ukifuatilizia lami kuna mahali kuna roadblock, lazima ukutane na polisi. So usishangae tu polisi wanafanya nini. Ni part ya safari. Roadblock ni part ya safari. Najua wengine hamnielewi. Kile kinachokutokea ambacho si kizuri pia ni mojawapo ya ni sehemu ya safari. Bila hivyo hiyo safari haitakamilika. Maana hakuna jinsi wangeruka wafike elimu kama sikupitia Mara. No shortcut. Maana lazima wapitie hapo. Oh, Mungu umeniacha, hajakuacha, yuko na wewe. Tena ukisoma Biblia inasema kwamba Mungu yuko karibu na wale waliovunjika moyo. Hiyo unaona tu wakati ndio umevunjika moyo, Mungu yuko mbali, ndio unaambiwa yuko na wewe. Yaani wakati unaona Mungu yuko mbali, kumbe ndio yuko na wewe kabisa. Wakati unaona umeachwa, kumbe ndio Mungu yuko na wewe. Wewe unafikiri Yesu akimwambia Mungu, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wewe unafikiri Mungu alikuwa amemwacha kweli? Mungu alikuwa hapo, lakini anamwambia Baba, hii ngoma lazima uicheze. Lazima upigwe msumari huu, ufe, watu waokoke. Wewe useme Mungu alikuweko. Uliza watu wengine kama Daudi anasema nakuita, Ayubu, nakuita unisikii. Nakutafuta uniangalie. Yuko lakini kimya. Mahali pengine anasema how long? Mungu nitakuita kwa muda gani? Mungu uko wapi? Lakini Mungu alijua kwamba hii ni lazima apitie. Si swala la kwamba niko nawe ama siko na wewe. Najua hii hakuna amina mkisikia hivi. Sasa mchungaji, ujumbe gani unatuhubiria tukimaliza mwaka? Sasa unataka nikwambieje? Mara. Bwana Yesu asifiwe. Na ndimi zako na upako wako tumepitishwa sote Mara kilazima. Na kama hujui, nenda benki uone kama utaingia bila hichi kimaski chako. Wacha hapa unaringa kanisani tukwambia vaa mask, naona pastor anatusumbua. Haya, nenda benki basi. Kama hakuna Mara. Utavaa mask ama utavaa?
Utaosha mkono ama utaosha? Utasanitize ama utasanitize? Ama utasanitize na ragababa. Ndimi asisanitize mkono. Mara. Sema mara. Wewe mwenyewe ujasiri uko nao. Nikikwambia sasa uende tu pale police station tu upite tu wasalimia jambo jambo upite hivi. Kama utavaa mask au jambo halo, wesi. Mara. Sema mara. Huu mwaka umekuwa wa mara. Lakini niko na habari njema. Elimu iko karibu sana. Elimu iko karibu. Ukisoma ukiangalia distance, ukiangalia map ni 20 kilometers from Mara. Kilomita 20 tayari umefika elimu. Kilomita 20 kama wapi mpaka wapi? Kutoka Taveta mpaka wapi? Kilomita 20. Muka. Imagine. Imagine. They were so much close to their breakthrough. Walikuwa karibu sana na muujiza wao. Walikuwa karibu sana na baraka zao. Walikuwa karibu sana na breakthrough yao. Alafu ndio wameanza kulalamika, wamechemsha. Na mara nyingi wakati Mungu yuko tayari kutubariki na kutusaidia, ndio hapo tunasema oh Mungu, oh. Umenotice? Wakati ule tunatupa mikono, tuna give up, ndio kumbe ndio Mungu alikuwa anatufikisha elimu. Chunga sana wakati umesikia kuchoka na kugive up, ndipo pengine ndio ni hatua moja tu ujikute uko ndani. Na shetani anajua akisense kwamba kuna breakthrough. I came to discover this. Wakati wote shetani anashuku kuna breakthrough kubwa mbele yako, atainua vitu vya kukatisha tamaa na kukuonyesha kuna mpaka uchoke, lakini anajua kuna kitu unaingia. Imagine wanateseka maji machungu, na kumbe tu kilomita 20, my God, kilomita 20, chemichemi ya maji 12, miti ya mitende 70. Na hapo amelani, oh Musa, ulituletaje huku? Mungu akusaidie, maana unapokuwa kwenye Mara ni rahisi kulaumu watu. Unaona watu walinunua kidole kwa nani? Kwa Musa. Be careful. Wakati unapitia katika Mara, usianze kuwa mkali kwa watu, kuwa mpole. Ngeukia mwenzako mwambie kuwa mpole. Maana hasira zingine hizi ni Mara. Mpendwa, pambana na Mara yako, usiletee watu stress. Usigeuze Mara kwa mtu alafu unampatia Mara. Usiletee Mara, mwambie Mungu akusaidie. Maana badala hiyo wamesahau ni Musa aliyewaongoza akainua kijiti wakapita katikati ya maji. Wakaambia God bless you. Oh man of God, God bless you. Oh, umepakwa wewe. Oh hallelujah. Wamefika kule maji hakuna. Oh, ulituleta huku. Bwana, ndio watu usikudanganye mtu akwambia, ah pastor, umebarikiwa, kesho atasema wewe hata una upako. Sitakushangaa. Eh? Mm-hmm. Sasa Musa hapo si wameona wakapiga shangwe, haleluya. Yaani Wakristo wanaenda na majira na mambo vile yanatokezea. Na wakati mambo ni mazuri yako juu. Wakati mambo ni mabaya, hata ukija kanisani hata akiambiwa na praise, haya tupige Bwana makofi. Anakuangalia tu kama sanamu ya Kenyatta. Anaenda na wakati. Mara. Sema mara. Sema mara. Sema mara. Sema mara. Naomba hivi, vile ulivyoanza shangwe na haleluya, ulipokuwa unavuka bahari ya Shamu, wakati Mungu alifanya njia katikati ya mahali kulikuwa hakuna njia, endelea kumsifu hata ukiwa Mara, endelea kumsifu wakati hakuna mvua, endelea kumsifu wakati kuna jua kali, endelea kumsifu wakati umepungukiwa, endelea kumsifu wakati umekataliwa, endelea kumsifu wakati uko mgonjwa, endelea kumsifu hata wakati huelewi yale mambo yanayotokea maishani mwako. Continue to praise him all the time. Praise him in the morning, praise him in the afternoon, praise him in the evening, praise him at night. Usiache kumsifu Mungu. Usiache kumsifu Mungu. Endelea kumsifu huyo Mungu hata ukiwa Mara. Shangwe iendelee. Ndiposa Biblia inasema offer a sacrifice of praise. Katika kitabu Maana imegeuka imekuwa ni dhabihu. Uelewi. Nyinyi mmezoea kusifu tu mambo yakiwa mazuri. Wakati mambo yameharibika ukisifu inakuwa sasa ni dhabihu. It's a sacrifice. Hupaswi kusifu hapa. Hufai kucheka. Hufai kukaa na furaha, lakini unaitoa maana ni sacrifice. Offer a sacrifice of praise. Mgeukie mwenzako mwambie si kila wakati utasikia kusifu. Kuna muda sifa usikii kupeana. Lakini mwambie usichoke. Endelea kumsifu Mungu. Mwambie endelea kumsifu Bwana. Wilderness was designed to refine you, number one, to define you, number two, and to assign you. Wilderness was assigned to refine you, to define you, to assign you. Cha kwanza ni kwamba kinakusafisha. Mungu kupitisha katika jambo akusafishe. Kuna vitakataka vingine ambavyo vinasajiliwaga kwa jambo. Pia Mungu kudefine, kuanza kukuonyesha kile alichoweka ndani yako. Kuna wengine wetu tusingejijua kama si majangwa tuliyopita. Majangwa yametufanya tujitambue. Tutambue mito yetu. Tutambue ni nini Mungu alichotupatia na majukumu aliyotupatia na mission za maisha yetu. Majangwa yamesaidia watu hapo. Na mtakubaliana na mimi, some of us wilderness imetusaidia. Zilitufanya tujielewe. Wangapi hao ni mashahidi kwamba majangwa yalikufanya ukajielewa hata pale ambapo unapaswa kukaa na kusimama? Majangwa. Oh, nakuja nasambaratisha. Majangwa ni sehemu ya maisha. Nataka kusema hivi, everything that God allows in your life, he allows it for a reason. Usisahau hii. Chochote Mungu amekiruhusu katika maisha yako, amekiruhusu kwa sababu. Ikiwa mara umekutana nayo mama, mwambie Mungu nisaidie. Umeniruhusu kupitia mara kwa sababu kuna sababu na kusudi ulilo nalo. Nikajiuliza, why Mara? Kwa nini Mara? Nikaanza kujiuliza ndani ya moyo wangu, nikajichunguza, nikamuuliza Mungu, kwa nini wapitishe kwenye Mara? Maana sijakuelewa Mungu. Kwa nini wapitishe katika hali ya kuweka na kiu na maji yenyewe ni machungu? Mungu unawapenda kweli wewe? Why Mara? Nikupe majibu. Why Mara? Tunajibu hayo maswali. Tutajibu hayo maswali. Kwa nini Mara? Number one. Kwa nini Mara? Mungu akaruhusu Mara. Cha kwanza, God leads us through natural and physical difficulty to develop supernatural endurance. Mungu huturuhusu tupitie mambo ya kimwili, maisha ya kawaida magumu, ili kufanya kitu cha kiroho ndani yetu. Hapa wana wa Israeli wanapitishwa katika kiu, na si kiu ya rohoni, ni kiu ya kawaida. Lakini katika hiyo kuna kitu Mungu anatengeneza ndani yao, uvumilivu katika roho zao. Mambo mengi yametutokea mabaya ni mambo physical. Kupoteza mtu, kitu kibaya kutokezea ni mambo mabaya kimwili, lakini Mungu ameyatumia hayo kutengeneza imani ambayo si kitu cha kimwili, ni kitu cha roho. So Mungu huruhusu mambo ya kimwili ya kutokezea. Unaweza lala hata njaa, lakini kumbe kulala njaa si mwili tu ukose chakula. Kumbe Mungu anataka kukulisha mikali katika roho yako. Sijui kama mnanielewa. Mungu hutumia vitu vya kimwili, matokeo ya kimwili yanatokezea ili faida isiwe kwa mwili, iwe rohoni. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Mungu anaweza kuruhusu hata ufungiwe nyumba. Lakini wewe utapiga kelele, utaona kufungua nyumba, lakini ukiichukulia vizuri, baada ya hapo utakuta kuna dimension na level unainuka kiroho. Mambo ya kawaida yanayokutokea kimwili, Mungu Uliotumia kujenga imani yako ndani. Ama unafikiri anaijengaje? Mungu anaweza kuruhusu ugonjwa ukapita ukatatiza mwili wako, lakini kwa sababu ya kumtazama Mungu na kumwingilia na kumwangalia, baada ya ugonjwa huo ukakuta imani yako imenyanyuka. Ulikuwa umwamini Mungu kwamba anaweza kuponya, lakini leo ungekuuliza, ambia wewe Mungu anaponya. Mungu uniponyaje? Ulikutana naye sokoni? Hapana, najua mimi. Kwa nini? Mungu ameruhusu. Ameruhusu mambo ya mwilini ya kawaida, lakini amejenga kitu kikubwa ndani ya roho yako. Kwa hivyo wakati unasumbuka huku nje, usilalamike sana. Unaweza kuwa huku ndani kuna bomo, sikiza, unaweza kuwa huku nje kunaonekana unabomolewa bomolewa, kuvunjwa, kumbe ndani kunajengwa. Ah, hujasikia? Unaweza ukapitia hali unaona unagongwa, unavunjwa vunjwa, unaharibiwa, lakini ndani unajengwa. Ndiposa Paulo akasema kitabu cha Wakorintho, ingawaje utu wetu wa nje unakaa kuchakaa na kuisha, lakini ndani tunatiwa nguvu siku baada ya siku. Paulo anasema hivi, though our outer man is decaying and is getting old, but inside us we are being renewed. Usinicheke ukaona kwamba nimezeeka zeeka nakaa kuchoka choka nje. Ni kweli nimekaa nimechoka nje, lakini ndani sijachoka, sijaretire. Ni kweli nje unaweza kuona nimepewa retire, kazi nimefutwa. Wacha nikwambie, naweza kufutwa kazi nje, lakini ndani sijafutwa. Nje umeretire na pension umepewa, lakini ndani hujaretire. Mungu huruhusu vitu vya nje nje hivi vinakaa, lakini vinatengeneza vitu vya nguvu. Kuna mambo Mungu anaweza kuallow maishani mwako yapitie, ndio nifundishe kuomba. Kama si lile jambo kutokezea, wengine wenu hata msingejua kujazwa na Roho ni. Maana wengine katika kumtafuta Mungu na nini ndio walijazwa na Roho. Pengine ni maneno tu uliambiwa ukakasirika, ukasema Bwana unamtafuta. Uliongeleshwa tu vibaya. Lakini unaona kule kuongeleshwa kubaya kulikusaidia. Si unaona tu ulifunga. Ukamuuliza Bwana, Bwana nielekeze. Bwana nielekeze. Kwa hivyo cha kwanza, kwa nini Mara? Mungu alitumia maji machungu, lakini alichukua alikuwa anataka kufanya ndani yao ni kwamba wa develop endurance na uvumilivu. Ya kwamba ndio umevumilia siku tatu hakuna maji, lakini vumilia, muangalie Bwana. Wacha kulalamika. Wacha kunung'unika. Hiyo ndio ya kwanza. Number 2, why Mara? To test them. Mungu aliruhusu Mara ili awapime. Anawaambia nimewapima kuwajaribu. Maana ni kupitia katika Mara wengine ndio tutajua tuna tabia mbaya. Tutajua kwamba tuna wivu. Tutajua kwamba hatusameheangi watu. Tutajua kwamba sisi ni wajeuri. Tutajua kwamba kumbe tuna matusi makali, kumbe unaweza kutukana matusi hata unaenda unatafuta kwa dictionary hupati maana yake. Kuna watu wana matusi ambayo hayako kwa dictionary. Lakini akiwa kule Red Sea ama akiwa elimu utajua, lakini wacha awe Mara ndio utajua na dictionary. Ndio kumbe anajua kuongea. Na mnamuonaga amenyamaza. Akiachilia ni bomu, bomu, bomu. Mara ni mahali ambapo Mungu hutujaribu kutaka kujua ni nini kilicho ndani yetu. Hapo ndio hufunua tabia zetu. Hapo umekaa mtulivu, mpole. Wacha upitie katika Mara uone vile utakuwa mkali. Hata sokoni uongee na watu vizuri. Customer anakuja kununua tomato. Nataka nini? Sema haraka. Usipoteze muda wangu hapa. Wewe una shida uko Mara, uzia watu tomato kwa upole. Uzia watu nguo kwa upole, wacha kuharakisha. Usilete watu stress zako na Mara, usipeleke sokoni. Mimi nawaeleza. Kuna mahali unaenda kununua hata utamani kurudi tena kununua. Unauliza hii, unashika, unauliza pesa, unashika ingine. Sasa si kama unachukua uchukue, mbona unashika hii, mbona unasema, mbona unauliza, unanipotezea wakati hapa. Ni Mara inakusumbua.
Amen. Glory to God.
Sikia.
At the Red Sea, the character of God was revealed. Katika bahari ya Shamu, tabia ya Mungu ilidhihirishwa kwamba ni Mungu aliyekuwa anaweza akapasua maji katikati wakapita. Kwa hivyo katika bahari ya Shamu tabia ya Mungu ilifunuliwa. But at Mara the character of man was revealed. Lakini Mara tabia ya mwanadamu ilifunuliwa. Kuna tofauti ya bahari ya Shamu na katika maji ya Mara. Bahari ya Shamu Mungu alijifunua tabia yake, lakini katika Mara tabia ya mwanadamu ilifunuliwa. Tukipitishwa kwenye Mara mara nyingi ni kwamba ni nio zetu zinafunguliwa, tabia zetu. Nikiuliza tabia zingine hapa utakataa, utasema hauna kabisa, hauna. Lakini pitia kwenye Mara ndio tutajua. Tutajua. Number 3. Why Mara? To bring us close and back to himself. Mungu hutumia Mara kutuleta karibu na yeye, kuturudisha kwake yeye. Because it is during the time of Mara that Mara will force us to look and seek him. Ni wakati tutakuwa katika Mara ndio tutapata ule motisha wa kumtafuta Mungu na kutaka kumuona. Tukiwaga Eli mara nyingi hatutafutaji Mungu, lakini tukiwa kwenye Mara ndipo hapo wakati tunataka kumtafuta Mungu. Kwa hivyo Mungu hutumia Mara kutuleta karibu na yeye. Sema Mungu hutumia Mara kutuleta karibu na yeye. Maana huwa tunakaa mbali, lakini akitumia Mara, huo ndio wakati pia anatufanya ku catch our attention. Tunaanza kumtafuta. Ulikuwa busy, lakini unapitia kwenye Mara unapata muda wa maombi. Kuna watu hutaonaga katikati ya wiki wakija, wacha ile mkutano wetu, wanaweza asije maombi hapa kanisani siku zao hizi zingine tu ambazo si za mkutano, lakini kuna Mara ambayo Mungu atakusetia. Utakuja hapa Jumatano siku ya soko, utakuja kuomba. Alhamisi utakuja kuomba tena, utaki hata kukutana na watu, utaka muda. Mara ni nini kimekufanya sasa unakuja tena unajisunda kwa ile kona pale? Mara, sema Mara. Na si wewe uko busy sana wewe. Si wewe uko busy wewe. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, si wewe uko busy sana. Huo muda umepata wapi wa kuja hata Jumatano? Mwambie najua ni Mara. So tunaona kwa njia moja Mara inatusaidia, maana Mungu anaitumia kutuvuta karibu na yeye. Sema asante Bwana kwa kuruhusu Mara itufanye tuje karibu na wewe. Sema pastor usiseme hivyo. Nishasema na Mungu amesema. Number 4. Ni nini Mungu kwa nini anaruhusu Mara? To reveal to us more of himself. Mara nyingi Mungu akituruhusu tupitie katika Mara ni kwamba anataka tumjue zaidi. Ni kwamba anataka kujifunua zaidi kwetu. Maana si wengi tunamjua Mungu hapa. Nawaambia kwa kweli hata mimi kuna maeneo simjui Mungu. Lakini nitakueleza hivi ya kwamba umbali nimemjua Mungu leo, wacha nitumie mfano wangu. Umbali nimemwangalia hapa. Umbali nimemjua Mungu leo ni kwa sababu ya vitu nilivyopitia. Narejelea tena. Umbali na ufunuo wa Mungu nilio nao kwake ni kwa sababu ya vitu na hatua Mungu alizonipitisha. Narejelea. Umbali jinsi ninamjua leo ni kwa sababu ya mambo ambayo nimeyapitia ndio nimemjua. Na ndiposa ufahamu wetu ni tofauti. Pengine unamjua kidogo maana kuna vitu hujapitishiwa. Kuna vitu mama ukipitishiwa utamjua Mungu. Utamjua. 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 Utamjua Mungu ya kwamba Mungu ni zaidi ya mchawi wakati umelogwa na hukulogeka. Wakati hujalogwa huwezi jua. Hai. So mara nyingi Mungu anapotupitisha kwenye Mara ni kwamba anataka jifunue zaidi, tumjue zaidi. Kwa sababu gani nasema hivi? Ukisoma ule mstari wa 26 katika hicho kitabu tulisoma, ule mstari wa 26 anasema hivi, akawaambia kwamba utaisikia Utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio yako. Alafu kisha kuna mahali akasema, mimi sitatia yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Sasa wakati wote hawakumjua Mungu kama Jehova Jireh. Ukisoma hili neno kwa lugha ya Hebrew, hapo ndipo neno Jehova Jireh lilitokezea. Mimi ni Bwana niwaponyaye. Kwa hivyo imagine kama wasingepitia mwikali katika hii Mara, Mungu asingejifunua kwao kwamba mimi ni Mungu niwaponyaye. Kuna vitu unavyopitia ndani ya maisha yako, sikiza, huwezi kujua kwamba ni Mungu Jehova Shalom, Mungu anayepeana amani, kama kupitia mambo ambayo yalikusukasuka yakaondoa amani, lakini Mungu akakupa amani, ndio unasema mimi najua kuna Jehova Shalom. Huwezi kumjua Mungu kama El Shaddai, kama Mungu wa matiti mengi, kama ukupitia katika uhitaji mwingi, lakini ukakuta Mungu amekutosheleza, ndio hapo ukajua okay, kumbe Mungu ana matiti mengi. So mambo mengine Mungu huruhusu mapito tunayopitia ni shule ya kumjua Mungu. Sema ni shule ya kumjua Mungu. Kuna watu hawajajua. Tukiongea swala la uponyaji, kuna wengine hapa hawatuelewi, hawaelewi uponyaji ni nini. Ngoja siku utakuja ukushikike ndio utaelewa kwamba kweli anaponyaga. Si Panadol, si mara moja. So siku na kuelewa ni kwa sababu hujapitia. Hujapitia. Jehova Jireh. Amen. Ni correct hapo, si Jehova Jireh but ni Jehova Rafa. Rafa, Jehova Rafa ndio Bwana mponya. Jireh ni mtoshelezi. Jireh ni wakati ule, sikiza, wakati Mungu aliruhusu Abrahamu akitaka kumchinja mtoto wake akaambiwa usimchinje. Na baada ya pale ndio Abrahamu akapata ufunuo akasema, Bwana ni Jehova Jireh, Bwana anayetosheleza. Imagine kama Mungu asingemwallow Abrahamu afikie mahali mpaka kuchinja mtoto, asingepata ufunuo ya kwamba Mungu ni mtoshelezi. So wacha kulalamika. Mgeukie mwenzako mwambie wacha kulalamika. Number 5, it was to remind them that Mara was not the destination. It was not the destiny. They needed to go forward. Mungu akawaleta kwa Mara kuambia kwamba msimalizikie Mara, bado safari inaendelea. Mimi sikuwaleta mmalizie kwa uchungu, safari inaendelea, bado kuna elimu. Kwa hivyo ukiona hicho kibaya kinakutokezea, kumbuka ya kwamba hapo sio mwisho wa maisha, bado safari inaendelea. Sema bado safari inaendelea. Safari bado inaendelea mama. Safari bado inaendelea baba. Safari bado inaendelea kijana. Safari haijakoma. The journey is still on. Corona imekuja lakini sitapisha na tutaendelea na maisha mengine, na kuna magonjwa mengine yatakuja ambayo ni zaidi ya corona. Haitufanyi tukwame hati tuwe na full stop kwa sababu ya corona ama kwa ajili ya mambo ambayo yametutokezea. The journey must continue. Maisha lazima ifanye nini? Iendelee. Sema maisha lazima iendelee. Sema maisha lazima iendelee. We cannot choose what will happen to us, but we can choose how we respond. Tunaweza tusichague, hatuwezi kuchagua ni nini kitatutokea mama. Siwezi kuchagua vitu vitakavyonitokezea, lakini naweza kuchagua kile nitakachofanya vikinitokea. Si unajua kuna vitu vinatokezea hata hukuviombea, hukuvitarajia, lakini amua kitu cha kufanya cha sawa wakati kinapokutokea. Maana unaweza usiwe na control ya vile vitu vibaya vinakutokezea, wala hukuviombea, lakini umevikuta. Lakini unaweza kuamua nitaishije na hivi vitu vikitokea. Sijaomba kwamba nipoteze mpendwa wangu, sijaomba kwamba nipoteze biashara ama nipoteze pesa zangu. Sikuomba hivyo, lakini imetokea. Lakini unaishi vipi baada ya matokeo kama haya?
Is a place of refreshment. Elimu ni mahali pa kuburudishwa. Is a place of fruitfulness. Ni mahali pa kuzaa matunda. Is a place of progress and fulfillment. Kwa wale wanaandika, Elim is a place of refreshment, fruitfulness, progress and fulfillment. Ni mahali pa kuburudishwa, mahali pa kuzalisha matunda, ni mahali pa kuendelea na kutoshelezwa. Wanalia hapa maji ni machungu, lakini kumbe Mungu amewapangia mahali ambapo wataburudika. Nataka nikwambie, kando na Mara ambayo unaiona, kuna kizuri ambacho Mungu amekuandalia mbele yako. Tunaweza kuchukia huu mwaka tukasema mambo yote, lakini Mungu ametupangia mambo mema 2021. Kwa hivyo tusikufe moyo, tusikate tamaa kwa sababu ya mambo yametutokezea. Kuna elimu mbele yetu. Jikaze tu kidogo. Mgeukie mwenzako mwambie jikaze tu. Mwambie elimu si mbali. Mwambie uko maji tele. Mwambie tende tele. Wangapi washakula tende hapa? Mnajua vile ni tamu eh? Imagine Biblia inasema kulikuwa na mitende 70, yani hata mkila iishi. Maji si chemichemi moja. Unajua chemichemi ni kitu kinatoka, si kisima. Unajua there is a difference between kisima na chemichemi. Kisima unaweza chota kiishi, lakini chemichemi haishi. Sasa chemichemi 12. Mlikuwa mnalalamika maji, ndio hayo, kunyweni basi. Sasa ingine Mungu anaturuhusu vitu anatunyima, si kwamba hatupendi, anatujaribu, si kwamba hawezi kutupa hayo mafanikio, si kwamba hawezi kutupa hizo baraka, anatuangalia, akitunyima tunakaaje kaaje. Sitaki, unajitupa chini. Vile kitoto kinalia ati kimenyimwa switi. Mungu akusaidie ukomae. Si eti kwa sababu umenia una jamu. Ati umenyimwa una jamu. Mungu amekunyima si kwamba hakupendi. Saa ingine anakuangalia. Haamue tu Mwikali umeomba hichi sikupi. Acha nikuone basi utadu. Mungu anatuangaliaga saa ingine, anafanya makusudi. Mungu alifanya wawe na kiu makusudi. Alafu vile wana kiu, wamekuta maji. Okay. Kiu, alafu unakunywa, unaona ile pupa. Kali, Musa. Nini tena? Yaani Mungu anakuweka, anakutia motisha, anakuweka na basi sana. Ndio, alafu ukifika si vile uko unatarajia.
Hallelujah.
Nilikuwa nikifikiria mabaya, nitakuwa nimefika wapi? Ati nifikirie nikipata ploti ndio mambo yamekuwa mazuri, lakini ulipopata wewe unajua Mara. Sikiza, Mungu hujifunua zaidi katika Mara kuliko elimu. Elimu ni mahali pazuri, lakini mara nyingi Mungu anajitokezea sana pale Mara. Wengi wetu tunamjuaga Mungu tukiwa Mara. Elimu ukiwa pale saa ingine baraka nyingi hata Mungu unamsahau. Kuna wengine tukibarikiwa sana hapa hata vipindi vya kuja kanisani saa ingine hata Jumapili tutaamua tu kupumzika kidogo tufurahie yale Mungu ametupatia. Maana huna shida, wewe unasumbuka nini? Wapendwa, tukubaliane ya kwamba shida zinatusaidia. Wengine wetu kama tusi shida tusingekuja church. Una kila kitu, pesa ziko hapo. Ukifungua mfereji manoti yanaanguka. Kitanda chenyewe ni kile cha electrical, gari uko nayo matano. Mimi nakwambia wengine msingekuja kachacha hapa. Hapa msingekuja kabisa. Mimi nakueleza. Lakini asifiwe Mungu. Ya kwamba hata kama kitanda ni cha chuma, lakini unakuja nini? Church. Mimi nakumbuka shuleni tulikuwa tunalia vitanda ambavyo tulikuwa tunaita nyama choma. Sijui kama mnajua hizo vitanda. Vile vitanda vya chuma vile vya bodi unakuta alafu zimewekwa zile, unajua zile chuma zinachomea nyama. Yaani haziko comfortable. Unajua umezoea zile ukiinua ile kuna kwa zile zenye spring, angalau kinakaa vizuri. Lakini hii mzee, nyama choma bed. Unapiga hivi, unasikia kama uko unachoma, ni kama ile nyama inachoma. Sikiza. Afadhali kama uko katika hicho kitanda cha nyama choma, lakini at least uje church umtukuze Bwana na umpende Mungu. Sijasema kitanda cha nyama choma ni kibaya.
Kitanda, si nililalia 4 years nikisoma secondary. Lakini sikuwa nyama choma. Lakini saa ingine Mungu anaweza kuruhusu tu vitu visiwe vile unataka vifanyike ili akutengeneze na aende na wewe hatua hadi hatua. Maana vikikuzidi utachanganyikiwa. Vikikuzidi utaanza kuona. Unajua kuna mambo yametutokea saa hizi, kuna watu wamejiona kwamba wanaweza kuishi bila kanisa. Baada ya corona wakakaa nyumbani miezi, tulikaa miezi ngapi nyumbani? Sawa. Kuna watu saa hizi huwezi kumconvince sana kuja kwa church. Anasema ni option, naweza amua nikae nyumbani. Ah, kumbe tunaweza kusurvive. Lakini si kweli. Unamhitaji Mungu. Unamhitaji nani? Mungu. Namalizia na kusema hivi kwa haraka. What should you do wakati umepitia kwa Mara? Number 1, remember God's goodness and his faithfulness. Cha kwanza, kumbuka Mungu kwa uzuri wake na uaminifu wake. Kumbuka Mungu kwa matendo mazuri aliyofanyia. Nikwambie shida ilikuwa wapi? Siku tatu wametoka katika bahari ya Shamu wakipiga shangwe. Baada ya siku tatu wanafikia Mara, washasahau kwamba Mungu alikuwa amewakomboa wapi? Mungu amewakomboa Red Sea. Wamesahau ile shangwe na haleluya. Wamesahau ushuhuda walitutolea hapa Jumapili na shukrani waliotoa. Washasahau. Yaani imagine wanadamu jamani, Mungu atusaidie. Yaani 3 days later you are complaining. Siku tatu zilizopita ulikuwa shangwe haleluya, shangwe. Siku tatu wakaenda safari, wananjaa, wanaanza kunung'unika. They forgot. Sikiza. Mungu atusaidie, maana sisi wanadamu tuna urahisi wa kusahau. Tunasahau yale Mungu ametufanyia. Tunasahau vita Mungu alivyotupigania. Kando na vile vile ambavyo umeona hujaona, lakini Mungu ametufanyia zaidi ya vile unaomba mama. Ukweli ndio huo. Sometimes you need to look and count your blessing. Count what God has done for you. Ni kweli mwaka huu umekuwa mbaya kwako, lakini kuna vitu hujauziwa oxygen, hujakunywa ile appetizer. Kwani si vitu hivi? Na umesahau. Siku tatu, 3 days. Na walikuwa wanashuhudia, Bwana, sisi tuliona mkono wa Bwana mpendwa. Bahari ikagawanyika mara mbili, tukaona Bwana na tukapita. Mimi nilikuwa pale ukiingia sana. Nilikuwa live, niliona vile maji yalirudi. Ilikuwa ni kama movie, jamaa wakamezwa, wakadedi. Wale majeshi wa Israeli wanahadisiana, Jehova ni Jehova. Baada ya siku tatu, wewe Musa, wewe una pepo. Ulituleta huku tusafi. Wewe ni vipi? Wewe kwani Mungu alikuongoza? Wamesahau. Wamesahau kile Mungu alifanya Red Sea. Na hiyo ndio shida. Umesahau kile Mungu umesahau Mungu alipasua maji mama kwa ajili yako. Umesahau. Umesahau kile kizuizi Mungu alikutetea. Ulisahau na ulikuwa umesema umekwisha na hujakwisha. Umesahau. Uliona utatoboa lakini umetoboa. Umesahau. Wanadamu wanasahau. Mgeukie mwenzako mwambie Mungu akusaidie usisahau. Mwambie hata kama shida ni nyingi uko nazo, lakini usisahau. Maana wangekumbuka kwamba yule Mungu alipasua bahari na ile ni kitu hatujaona. Angemuuliza hata Musa, si tumuombe yule Mungu tena aliyepasua bahari atufanyie maji yawe matamu. Lakini badala yake walianza kulalamika. Mungu atusamehe sana. Kumbuka mazuri Mungu aliyofanya. Hiyo ndio njia moja ya kushinda Mara. Kumbuka yale mazuri Mungu aliyofanya, usisahau. Kumbuka uaminifu wake. Ukisoma Biblia inasema kwamba walipolia, sasa walilia wakamtukana Musa na nini, lakini Musa akamuomba Mungu. Kuna tofauti ya kulia, kunung'unika na kuomba. Unajua kuna zingine unaingia kwa maombi hata si kuomba, ni kunung'unika. Sitaki kutoa mfano. Lakini Biblia inasema Musa akamuomba Mungu. Na alipomuomba Mungu, Mungu akamwambia, nitakuonyesha mti, chukua ule mti utupe kwenye maji, maji yawe matamu. Kumbe wakati wananung'unika, sikiza, huu mti haukufuatwa Misri. Kumbe huu mti ulikuwa pale pale. Unajua vitu vingi unalialia, kumbe suluhisho hata haiko mbinguni vile unafikiria. Suluhisho uko nayo hapo hapo, lakini kwa sababu unanung'unika, ndio maana hupati ufunuo, ndio maana uelewi suluhisho nini. Imagine mti ulikuwa tu pale pale, wanalia, Mungu akamwambia chukua ule mti tupa ndani ya maji, na maji Biblia inasema yakawa matamu. From that day, hapo mahali Hapakuitwa Mara tena, maji yaligeuka yakawa matamu, na watu wote waliokuja baadaye walikuta maji yakiwa matamu. Yaani kumbe wakati wote Mungu akawa anangojea tu wana wa Israeli waje wabadilishe yale maji. Kuna maji machungu katika maisha yetu na jamii zetu ambayo Mungu anangojea tumtazame yeye, tumuite, ndiposa atupatie ufunuo wa mti gani wa kuweka kwenye maji ili maji yaache kuwa machungu yaanze kuwa matamu. Naomba Mungu akupatie ufunuo ujue ni mti gani. Ngeukie mwenzako mwambie Mungu akupe ufunuo ujue ni mti gani utatupa ndani ya maji. Mti unaweza kusimamia neno la Mungu, ujue ni neno gani unalitamka wakati fulani. Inaweza kuwa ni kwamba inasimamia kifo cha Kristo, maana alisulubiwa kwenye mti. The work of the cross, kazi ya msalaba, kile Yesu alichofanya, ukitambua na ukipata ufunuo na ukikiapply. Maana kutupa ule mti ndani ya maji ni kuapply. Shida ni kwamba tuna maneno mengi ya Mungu tumehubiriwa hapa kanisani, lakini hatutupaki ndani ya maji machungu. Uko na mti tu, unalalamika tu, unalia tu, lakini hujatupa kwa maji. Lakini Mungu akusaidie ya kwamba kile ulichopokea, kile ulichofundishwa utakiapply. Yale maneno umefundishwa mwaka huu hapo, umesikia kwa madhabahu hii, utaitumia kuiapply kukusaidia kubadilisha hali yako, kuitoa katika machungu na kuifanya kuwa tamu. Suluhisho liko katikati yenu, haliko mbali. Ni Mungu akupe ufunuo ujue mti gani. Geukie mwenzako mwambie Mungu akupe ufunuo ujue ni mti gani. Okay, kwa haraka tunamaliza. Ya pili, don't complain, instead pray to God. Wacha kunung'unika. Wakati umefika Mara, wacha kulalamika, badala yake mtazame Bwana, mwangalie Mungu, maana umekuwa katika Mara. Sawa sawa. Kwa maneno mengine, omba Mungu, wacha kulalamika. Wacha kupitia kila mtu ukimwambia shida zako. Mungu atusaidie. Wengine tunawaambia shida zetu hawatusaidii, wanakuwa ndio wanakuwa wao ndio sambaza. Unamwambia mtu shida yako na kile unapitia, in the name unamwambia simame na wewe kwa maombi. Kesho yako ukifika sokoni kila mtu anakuangalia kama mjusi, maana amepata habari zako. Unashindwa kila ukipita kwa mtu watu wanakuangalia, mpaka unashindwa. Kwani nini kinaendelea? Kumbe habari zishafikishwa BBC, Anguo FM. Anguo, unashindwa habari zilifikaje? Kwa sababu gani? Ondoa mambo ya kulalamika ati kila mtu unataka kumwambia. Zingine ni Mungu mwambie. Zingine hazitakusaidia. Pray. Acha kunung'unika. Maana hiyo ni njia moja hapo pia kunung'unika pia. Oh, wapendwa, hamjui kile napitia. Unapitia nini? Oh, pole, maskini ya Mungu. Tutasimama na wewe jamani. Tutachukua hata siku kufunga. Wakati unakula mandazi na scones, halafu ulisema tutasimama pamoja, unasimamia wapi wewe? Usinidanganye, usilete stress. Number 3. Let your focus be unto God, not on things or people. Mtazamo wako acha uwe kwa Mungu, usiwe kwa watu na kwa vitu. Maana unaona hawa walipokosa maji walianza kuonyesha vidole kwa nani? Kwa Musa. Wakaona Musa ndio chanzo cha shida. Na ndio tunachemshaga. Wakati yale unapitia una blame mume wako. Wakati yale unapitia una blame mke wako. Wakati yale unapitia una blame majirani. Una blame watoto. Ondoa blame yako kwa Mungu. Remove your focus from people, focus on God. Toa macho yako kwa vitu na watu, angalia Mungu ndio anaweza kusaidia. Umeelewa? Itakusaidia ndio utokee Mara, lakini ukiwa utaangalia watu, oh, hata ufunuo wa huo mti utapata. Because you have always been complaining. Shida zako zote umesema ni mjomba, oh ni shangazi yangu, oh hawanipendi, oh wanakupangia mabaya. Ni sawa. Ni sawa wakupendi. Ni sawa na kupangia mabaya, lakini wewe mtazame Jehova. Mwangalie Mungu, usijalishwe na kile wanachosema ama kukupangia. Focus on him. Mwangalie Jehova. Number 4. Yani, remember there is a purpose for every situation that you are passing through. Usisahau ya kwamba kuna sababu ya kila kitu ambacho unapitia leo. Kwa hivyo kama unalalamika na kuwa na maswali mengi, mwambie Mungu, ni kweli sielewi ni kwa sababu gani, lakini najua wewe Mungu unajua sababu. Nisaidie na mimi nijue hiyo sababu. Bwana, Lalamika, ni kweli sijui, ni kweli naona kama unanionea, lakini Mungu najua huwezi hivi. Hivi bure unaniacha nateseka kama Jehova, kuna kitu Bwana nisaidie na mimi nijue hichi. There is a reason for you passing through Mara. Namba 5 ya mwisho namaliza. Wait patiently for your breakthrough. It is closer than you think. Ngojea breakthrough yako, maana iko karibu zaidi ya vile unavyofikiria. Imagine elimu ilikuwa karibu. Hayo maji walikuwa wanaombaomba hapa kulalamika, wanaenda wanakuta chemichemi 12. Kumbe Mungu alikuwa anawapitisha tu kwa cheki. Si kwamba Mungu hawezi kukubariki, si kwamba Mungu hawezi kukuinua, si kwamba Mungu hawezi kukupa nyumba. Mungu anakupitisha kipindi cha kukuandaa na kujaribu. Kwa hivyo anza kumwambia Mungu asante, maana nafikia elimu yangu na nitakungojea. Wacha kulalamika, mngojee Bwana. Mungu alijua kwamba hata kama wamekaa na kiu siku 3 hawatakufa. Mungu anajua hata kama hicho kitu hakijafanyika, hata kama umenyimwa, hata kama uko nyumbani kuna fire, kwa hiyo marriage kuna moto, hata kama unasema mume wako ni pepo, lakini anajua huyo pepo utakaa naye. Haleluya! Hapa sasa ni pepo, ndio ni pepo, lakini Mungu anajua huyo pepo hakuwezi. Ni size yako, sema ni size yako. Mbona unasema upande huo wasema? Mungu anajua, mngoje Bwana, anajua unawezana. Sema Mungu anajua ninawezana. Asante. Nashukuru kwa neno hili ambalo umesikia wewe ambaye umekuwa ukinitazama. Nafikiri nilikuwa nikiongea na wewe, hata sikuhubiri, lakini Mungu alikuwa anaongea na moyo wako. Maana tumepitia mengi katika maisha na mwaka huu, lakini Mungu bado ana sababu nzuri na sisi. Huenda ikawa karibu, uko karibu na muujiza wako na breakthrough yako, na Mungu ameruhusu tu Mara kwa muda mfupi. Usikate tamaa, usichoke moyoni mwako, uchungu usikae hapo. Acha kulalamika, mtazame Mungu, mwambie Mungu nisaidie, unisaidie kwamba katika haya nikujue wewe zaidi na nisonge karibu na wewe. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa wema na uaminifu wako kwa ajili ya maisha ya yule ambaye alikuwa ananitazama. Ninaomba baraka, ninaomba nguvu na ushindi juu ya kila mmoja. Naomba uwatie nguvu, naomba uwasaidie, naomba uwapeleke eneo lingine ya kwamba hawatakufia Mara. Mara ni jaribu tu, Mara ni mahali pa maandalizi. Si kwamba huwapendi wala si kwamba unawachukia, lakini Mungu unawapenda na unawaandaa. I speak a blessing to all of them, that God may bless them even as they prepare to enter 2021. Though this 2020 has been full of Mara, but Lord, I pray and I decree that Elim is coming on your way in 2021, that Lord, they will shall find comfort, they shall find rest and joy and confidence and gladness and rejoicing in their life. Thank you, Father. I bless them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukinitazama. Kama hujapeana maisha yako kwa Yesu, unaweza kuomba ombi hili: Bwana Yesu, nakuhitaji. Nimejua maisha haya Mara siwezi bila wewe. Nakuhitaji uingie ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nitatembea na wewe. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Umeokoka, jiunganishe na kanisa la kiroho ambao watakufundisha neno la Mungu, utajifundisha kuomba na utajifundisha kutembea katika njia za Mungu. Otherwise, God bless you. Ubarikiwe until we meet next time. Shalom. Love you. Amen.